Viwango Tanzania TBS kupitia ofisi yake ya kanda ya Ziwa tunashiriki katika maonyesho haya yanayojumuisha nchi za Afrika Mashariki, katika nchi zote za Afrika Mashariki, na sisi tuko hapa, lengo kubwa ikiwa ni kusogeza huduma kwa wadau ama kwa wateja wetu au na kwa washiriki ambao wamefika katika maonyesho haya, ikichukuliwa kwamba ni baadhi ya waonyeshaji wametoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuelezea taratibu za uingizaji wa mizigo ndani ya nchi au namna ya kupata taarifa, kupata vibali, namna ukaguzi zinazofanyika pale ambapo mtu anataka kuingiza bidhaa ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile katika maonyesho haya tumekuja kwa fursa ya kuongea na wajasiriamali ambao pia ni washiriki katika maonyesho haya. Kuna huduma na package tofauti kwa wajasiriamali, ambapo Shirika la Viwango Tanzania linatoa huduma hiyo kwa wafanyabiashara wadogo bure, kwa maana ya kwamba kuthibitisha ubora wa bidhaa zao, na wanapata huduma hii bure kwa muda wa miaka 3. Baada ya hapo taratibu tutajua mjasiriamali huyu ameanza kukua, ndipo anapoanza kuchangia. Pamoja na hiyo pia tunatoa elimu kwa zile bidhaa ambazo zimezuiwa, hasa vipodozi. Tunafahamu kwamba kuna vipodozi ambavyo baadhi ya kemikali zinazotumika katika vipodozi zimezuiwa, na hata katika banda letu tumekuja na sampuli chache za aina hivyo vipodozi ambavyo tunavionyesha au tunawajulisha umma kwamba hivi vina madhara, havifai kutumika. Kwa wajasiriamali walioshiriki hapa, kwa baadhi ya mabanda ambayo tumepita, wengi wanafahamu taratibu, ambapo taratibu za usajili au uthibitishaji ubora wa bidhaa zao zimeshaanza. Wengine wamekutana na changamoto, wanasema kwamba wanaendelea kurekebisha eneo kwa sababu uzalishaji ni lazima uwe na eneo maalum ambalo linafaa kwa ajili ya uzalishaji wa hiyo bidhaa. Kwa hiyo tumeongea nao na kuwapa hiyo elimu, lakini vile vile tunawatambua kwa kupitia wenzetu SIDO. Kwa hiyo tunawaelekeza wakwende kwenye hizo ofisi ili wapate ile, mara nyingi unakuwa ni barua ambayo inawatambulisha kwetu, lakini pia watakuwa wamefanyiwa tathmini ile ya awali. Kwa hiyo kwa bidhaa zao ambazo ziko hapa, wengine tayari wamethibitisha ubora na zina nembo ya TBS. Athari za kuingiza bidhaa nchini bila kufuata taratibu, kwanza tunasema ni hasara kwa mfanyabiashara, kwa sababu haujui kile ambacho unakileta kina madhara gani. Wakati mwingine bidhaa inaweza ikachukuliwa, ikapimwa na ikafeli au ikashindwa kufika viwango husika. Kwa hiyo bidhaa kama hiyo unakuta itateketezwa. Kwa mfanyabiashara ni hasara, amepoteza mtaji, lakini vile vile ni hasara, ametumia muda wa hiyo kusubiri huo mzigo mpaka ukafika nchini. Lakini vile vile ni hasara pia kwa nchi yetu kwamba tunafanya nchi kuwa ni dampo la kutupa bidhaa ambazo ni hafifu. Kwa maana hiyo tunaharibu pia mazingira ya nchi yetu. Wito tunaotoa kama shirika la viwango kwa wafanyabiashara ni kufuata taratibu. Sasa hivi ofisi iko hapa, tunatoa hizo taratibu na tunawaambia nini wafuate, utaratibu gani wafuate kabla hajaingiza huo mzigo hapa nchini. Lakini vile vile tuna mawakala ambao wanafanya kazi kwa niaba ya TBS huko nje ya nchi. Wanaweza wakawaona hao mawakala, wakawakagua, wakawapa certificate. Kwa hiyo akifika anakuwa na uhakika wa kile ambacho anakiingiza nchini. Tumekuwa tukifanya hizi kaguzi mara kwa mara, na wakati mwingine mnaona kwamba tukiwa tunaharibu au tunateketeza bidhaa zisizofaa. Tathmini kwamba hali ya soko sasa hivi wafanyabiashara wengi unaona wanakuwa na uelewa kwamba mtu hata akichukuliwa, akiharibiwa mzigo kwa mara moja atasema alikuwa hajui, lakini baada ya muda anakuwa amefahamu huo utaratibu na harudi tena kuingiza. Lakini vile vile kumekuwa na wafanyabiashara ambao si waaminifu, na nchi yetu ni kubwa, kuna mipaka mingi na mipaka isiyo rasmi. Inawezekana wanatumia nafasi hizo kupita katika hizo njia ambazo sio rasmi. Kwa hiyo bado kama shirika tunaendelea na kaguzi masokoni na tunaufahamisha umma kwamba tutaendelea kupita kwa ajili ya kaguzi mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti hivyo vipodozi, lakini vile vile hata bidhaa ambazo ziko sokoni, zile ambazo zinaonekana zimekwisha muda wake, kwa ukaguzi zinaendelea. Bidhaa zisizo na ubora, mara nyingi bidhaa ikikutwa sokoni, kwanza hatua ya kwanza ni hapo hapo bidhaa inachukuliwa, inaondolewa sokoni, kwa maana ya kwamba hata ikikutwa dukani basi inashushwa kutoka kwenye shelf husika na kwenda kuhifadhiwa kwenye ofisi zetu na baadaye kuja kuteketezwa. Kwa hiyo hilo pia ni adhabu kwa mfanyabiashara kwa sababu anakuwa amepoteza ule mtaji. Katika maonyesho haya ya 18 hapa viwanja vya Furahisha, Shirika la Viwango Tanzania kupitia ofisi ya kanda ya Ziwa tumeibuka mshindi wa tatu, kwa maana ya kwamba taasisi katika kundi la taasisi za udhibiti ubora. Siri kubwa ni kwamba shirika limeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha linadhibiti vile vinavyoingia, lakini vile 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 vinavyozalishwa ndani ya nchi. Hiyo ni mojawapo ambayo tunaona kwamba imetupelekea kushinda kwa namna ambavyo tunashughulika na kwa njia za udhibiti wa bidhaa mbalimbali.